Kusherekea na waheshimiwa wenzetu.
Tuangazie masuala ya afya. Wizara ya Afya sasa inasema kwamba mswada wa kiwango cha ubora wa afya ambayo kwa hivi sasa unahusisha umma utatoa mwongozo kuhusu ubora wa huduma za afya ambazo zinatolewa kwenye zaidi ya vituo 14,000 vilivyoko nchini. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema kwamba vituo hivyo vyote tayari vimekaguliwa na iwapo mswada huo utapitishwa utampa nguvu mgonjwa kuhusu ubora wa huduma anazopokea ili kukabiliana na madaktari ghushi.
We have introduced the bill, Quality of Healthcare and Patient Safety Bill 2025, that is laying the legal foundation for quality healthcare. And this bill establishes the legal framework that will enforce the standards on quality of healthcare across all sectors, whether public, faith-based, or private. It equally establishes a national authority that is going to be mandated to regulate quality standards, ensure there is monitoring of compliance, accredit, license, inspect, and rate facilities and health providers. This bill again is going to help us with the standardization of accreditation. We want to introduce uniform way of national quality of standards in all sectors.
Na zaidi ya vijana 200 kaunti ya Kajiado wamepokea mafunzo ya